I have collected several videos za president akipigwa na kiatu and nikakuja, I have analyzed them, all of them, na niwaambie hii kitu ilikuwa stage managed. This was a script and you know the script writer ni nani? Mnajua the script writer ni nani? Blogger, ule blogger wa State House. Niwaulize, kutoka president, and I want to prove this to you, kutoka impeachment ya Rigathi Gachagua, the president security was tripled, actually tripled. Ukiangalia kwa zile rally zote ameenda kutoka huo wakati, majority of watu wenye wanakuwaga kwa hii, unaona mahali gari inakuwaga, hiyo gari yake sunroof, au wote wanakuwaga civilian, like 5 meters, watu wote wanakuwa askari wenye wamemzunguka hapo. From there, from 5 meters kutoka mahali anaongelea, wanakuwaga askari wote civilian in civilian wenye wamemzunguka hapo. From hapo kuna kuwaga na 2 meters ingine ya goons wenye anatembeaga na wao. So nimeangalia hiyo video mahali huyo mtu amerushia kiatu, na hiyo kiatu haikurushwa ati mtu akachukua karusha hivi. No, kiatu ilishikwa kwanza, mtu alishika juu hivi, alafu mwingine akaigonga. Unaona? That was a calculated move. Eh? The reason as to why wali stage manage hiyo ni kucapture attention yenyu. Mimi jana sikuwa najua president ako Migori, hata sikuwa najua ako na tour, hata siku, lakini sisi wote saizi tunajua. Saizi kila mtu atakuwa kwa nini? Kwa social media akiangalia venye anaenda kuongea kwa nini kama anapigwa. That is what he wanted. Hmm? Jana mkikumbuka kulikuwa na Wamunyoro. Wamunyoro ilikuwa imefagia kila kitu na ilikuwa ina trend kila mahali. Hiyo meeting huko kwa Riggy G. Sasa wakajua hawezi fanya hivyo. Wakaenda wakakaa chini, script ikaandikwa, kiatu, huyo mtu hata mahali yako atakuja atapelekwa kwa koti. Mnakumbuka hii ya yenye nani mili zilipatikana na hapa ni Rware ama ni Kware hapa zikiwa zimekatakatwa. Tulifanyishwa aje? Mtu akashikwa, sijui akafanya nini. Mtu mwenye ameua watu wote, sijui amefanyikana amefanya nini, akapotea kwa police station akaenda. Mtu mwenye amefanya hiyo. Na saa hizi mtu wa kuiba kuku na nini hata hajaipotea cell. Eh? That is what hakuna mtu alikuwa anajua, hakuna. Sasa saa hizi wametubeba akili, kila mtu anajua president ako Migori anafanya nini. My friend, ile security president anakuwa nayo, hiyo ujinga ati urushe, hata ukiwa hapo around hiyo, ukuwe karibu na gari yake, uwezi inua kitu juu, you cannot lift anything. Eh? Hauwezi inua kitu juu. Na I want the people wa Migori wa confirm. Nowadays president anatembea na askari wengi kuliko hata crowd ana address. Eh? Una thousands. My friend akwambia president anatembea na askari wengi, kwanza civilian. Alafu tena wana, hakuna kitu kama hiyo inge happen bwana. Wametubeba ujinga, eh? At the end of the day the government inakuwa na njia yake ya kuwin, eh? Imetupiga kumi nunge. Angalia saizi everybody is talking about the kiatu. Enda kwa Twitter trending kiatu, enda Facebook kiatu, enda TikTok kiatu, enda wapi? Tumepumbazwa kama wafala, mafala sisi wote. That is how the government works. That is what it has done to us. We have been reduced honor. That was a script. It was stage managed. Eh? Alafu unasikia oh president hakuna kuna hiyo ni stage managed bwana. Alafu unasikia mtu mwingine anasema oh unacheka hata kama aligongo wewe unataka mimi nifanye nini? Nisishangi nifanye nini? Eh? Kwa nini, why should I cry and mourn when the president is killing Gen Z? Alafu tena uniambie I mourn, eh? Wakati Gen Z wanapiga president na kiatu. Bullshit.